Kwani bado umeyabeba rohoni?
Nilikupa siku hizi tatu. Sasa nataka kuonyesha ni nini naweza fanya. Mimi ni mama mwenye ahadi, na nikikuahidi kitu lazima nitimize.
Sawa, mi bado nakusubiri.
Sasa leo ni leo, kesho ikipita niite mjinga.
Kwani anapanga kufanya nini? Nikidhani JB pia anajua mipango yake. Wacha niende nimuulizie.
Mbona mbio mbio?
Ndiyo, nimekuja kwa haraka na nina wasiwasi sana. Nilikuwa nimetulia nyumbani, mara ghafla shemeji akafika, na maneno ambayo anaongea ni maneno ambayo tumekuwa tunaongelea juzi. Ameniambia leo ni siku ya tatu, na kweli nimekumbuka tuligombana naye.
Unamaanisha amekuja mpaka kwako?
Ndiye amekuja na ameacha maneno mazito sana. Sijui kama unajua mipango yake.
Mbona sijui chochote kuhusu mipango yake?
JB, naomba tushirikiane kwa hilo, na sitaki jambo mbaya litokee.
Itabidi tuwe makini, kwa sababu yeye si mtu mzuri, na hata wewe unajua hilo.
Wewe chunguza kwa upande wako, wacha na mimi nikae makini,
Lakini nikijua chochote lazima nitakwambia.
ama hata ikiwezekana tushirikiane pamoja.
Sawa, nakufuata.
Kwa nini unatumia mali yangu?
Samahani, kata simu kidogo. Mwenyewe ameikujia. Anawezaje kuibia gwiji?
Unaenda wapi sasa hivi?
Naenda kazi mjini. Kwani kuna shida?
Si wamefunga mipaka kila mahali?
Unamaanisha mipaka zote za hapa kijijini wamefunga?
Kuna mauaji yametokea hapa juzi, bado wanafanya uchunguzi. Msichana anaitwa Halima aliuawa.
Unamaanisha kuna ulinzi hadi vichochoroni?
Siwezi jua, lakini nina hakika hutafaulu.
E Mungu wangu. Ni sawa. Wacha tu nirudi ning'ang'ana na maisha ya kijijini.
Shukuru sana kufanya na wewe biashara, ila tu sina muda wa kukuonyesha kila sehemu.
Sasa nitajuaje ukiniambia huna muda wa kunionyesha kila kitu?
Sawa. Shamba lenyewe linapita hivyo, lizunguke kule, literemke, literemke huko, linajishika huko kwa mto, lizunguke hivyo. Hapa hii ndio jikoni yenyewe, alafu nyumba ndio hii umeiona, ina vyumba vitatu. Alafu si unaona nimekupa kwa bei mzuri tu.
Biashara ni biashara, haijalishi bei.
Haya, wacha hizo nawe, wacha niende, nikipata muda zaidi nitakuja nikuonyeshe sehemu zingine.
Hakikisha hizi 2000 zangu unaniletea.
Haya, baki salama.
Manoti! Manoti!
Ni ukweli, sisi sio wakora tena, tumebadilika. Hata hivi tunaenda kutafuta kazi mjini.
Mbona unakaa kupoeka hivi? Kwani siku hizi kazi hutaki kwenda?
Hali inaendelea kuwa ngumu, na mimi siwezi endelea kufanya hiyo kazi. Nataka niondoke niende nitafute kazi nyingine.
Mimi sio mtu wa kuibiwa. Tulianza hii kazi before uanze wewe. Wewe ni dogo sana wewe. Kazi unaanza umejifunza juzi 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 tu hapa hivi. Venye tu ni mdogo. Sijui kitu gani ningekufanyia wewe. Pitia simu yangu. Siku nyingine angalia watu wa kuibia.
Ama kweli kuna wezi huku nje. Sasa amechuaje penye niko? Anyway, hayo tuwaachie Mungu.
Nifanyia kazi mzuri sana, ila nakuona peke yako una safari. Unaenda wapi?
Nimekuwa naenda kazi. Ile mipaka zote humu kijijini zimefungwa.
Kwani tatizo inaweza kuwa nini?
Sikutarajia kama yale mauaji yanaweza leta shida kubwa hivi.
Fungua pengo moyoni mwangu we, wanijua vizuri kulialia we, wewe mateso unanitesa mama, kwa nini, kwa nini, kwa nini mateso? Sungenambia kama unipendi nikae nikijua wewe mateso. Unanitesa mama, kwa nini, kwa nini, kwa nini mateso? Sungenambia kama unipendi nikae nikijua wewe mateso. Unanitesa mama, kwa nini, kwa nini, kwa nini mateso? Sungenambia kama unipendi nikae nikijua wewe mateso. Unanitesa mama, kwa nini, kwa nini, kwa nini mateso? Sungenambia kama unipendi nikae nikijua wewe.